Moyo wa shukrani. Moyo wa shukrani ni moyo ambao ni wa muhimu na ni wa lazima kwa mtu ukiitwa mwanafunzi wa Yesu au Mkristo. Na tukijaa moyo wa shukrani, ukiwa na moyo wa shukrani, uso wako hautanuna mara kwa mara. Mwangalie jirani yako, kama amenuna mwambie uwe na moyo wa shukrani. Haleluya. Is a principle, automatically uso wa mtu utabadilika akiwa amejaa moyo wa shukrani. Kwa sababu moyo wa shukrani unatengeneza kutoka ndani, ni moyo unaotoka ndani, na unatakiwa uwe na mizizi, uwe na mizizi ndani ya Bwana. Kwa hiyo ni jambo la muhimu sana kama watu wa Mungu tukichochea, tukijipanga, tukikua katika kuwa na moyo wa shukrani. Ni sehemu moja ambayo huwa hatuitilii umuhimu sana, lakini inamgusa Mungu sana tunapokosa moyo wa shukrani. Naomba twende katika kuanza somo letu la leo, halafu tutaenda kuomba kutoka katika kitabu cha Zaburi 107 mstari wa kwanza mpaka wa 3. Huko hapo wameshatuwekea, tusomee.
Neno la Mungu linasema, mshukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele. Na waseme hivi waliokombolewa na Bwana, wale waliokombolewa na mkono wa mtesi. Akawakusanya kutoka nchi zote, mashariki na magharibi, kaskazini na kusini.
Haleluya. Bwana Yesu, naomba baraka yako katika ujumbe huu tunapoenda kushirikiana kwa pamoja kwa habari ya moyo wa shukrani. Na maneno haya yakaendelee kupenya katika mioyo yetu na kuzalia matunda uliyokusudia. Katika jina lako tunaomba tukiamini, amen. Niwekee ule mstari wa kwanza. Mshukuruni Bwana kwa kuwa yu mwema. Hili ni agizo. Tunaambiwa tumshukuru Bwana kwa kuwa umwema, yu mwema, na fadhili zake ni za kitambo. Fadhili zake ni za asubuhi. Fadhili zake ni za jioni. Fadhili zake ni za usiku. Fadhili zake ni za milele. Kwa hiyo tunamshukuru kwa sababu fadhili zake ni za milele. Kwa sababu ni za milele, na sisi tunapaswa kujaa shukrani siku zetu zote, wakati wote. Haijalishi asubuhi imeamka blue au ni brown au ni white. Kama wewe ni white asubuhi inakuwa blue. Kama wewe ni mweusi asubuhi inakuwa Kwa hiyo ni wakati wote tunamshukuruni Bwana kwa kuwa fadhili zake ni za milele. Mwandishi wa Zaburi ameongea sana juu ya maneno ya shukrani, na ukiwa una njaa na kiu ya kujaza moyo wako shukrani, soma Zaburi kwa wingi sana. Soma Zaburi kwa wingi sana. Ndio maana tunamuona Daudi, Mfalme Daudi alijaa utajiri wa moyo wa shukurani ndani yake, na moyo wa shukurani unaenda na pamoja na moyo wa toba. Bwana asifiwe. Daudi alikuwa amejaa shukurani, alikuwa amejaa na moyo wa toba.
Kila kipande cha kiburi hakiwi na nafasi kwa mtu aliyejaa moyo wa shukrani. Kwa hiyo kuna faida nyingi sana tukijaa moyo wa shukrani. Bwana Yesu asifiwe. Jipange kuwa na moyo wa shukrani. Jipange kukua katika kuwa na moyo wa shukrani. Kwa sababu moyo wa shukrani ndio ule huo Mungu ambaye anautafuta uwe ndani ya watu wake wanaoitwa wanafunzi wa Yesu, wanaoitwa watu wa Mungu. Zaburi ya 95 mstari wa kwanza mpaka wa 3. Zaburi 95 mstari wa kwanza mpaka wa 3. 95, 95.
Neno la Mungu linasema, njoni tumwimbie Bwana, tumfanyie shangwe mwamba wa wokovu wetu. Tuje mbele zake kwa shukrani, tumfanyie shangwe kwa zaburi. Kwa kuwa Bwana ni Mungu mkuu na mfalme mkuu juu ya miungu yote.
Tuje mbele zake kwa shukrani. Tuje mbele zake kwa shukrani. Let us come into his presence with thanksgiving. Mungu anatutarajia kila tunapotokea kwake tuna moyo wa shukrani. Bwana asifiwe. Kila unapoonekana mbele za Bwana una moyo wa shukrani. Unaposema naenda kumtafuta Bwana, umejaa moyo wa shukrani. Naenda mbele za Bwana, uwe umejaa moyo wa shukrani. Ndicho hicho kitu anachokitafuta katika mioyo yetu watu wake. Moyo wa shukrani ujae ndani yako, kwa sababu Mungu wetu ni mkuu na yeye yu juu ya miungu yote. Mungu wetu sio Mungu kama miungu wengine. Ni Mungu ambaye yuko juu ya miungu yote, na yeye ndiye anasema tuje kwake kwa moyo wa shukrani. Unapokuwa unaenda mbele za Bwana, unapokuja nyumbani kwa Bwana, njoo na moyo wa shukrani. Haleluya. Zaburi 100, 100, Zaburi 100 mstari wa 4 na wa 5. Zaburi 100.
Neno la Mungu linasema, ingieni malangoni mwake kwa kushukuru, nywani mwake kwa kusifu, mshukuruni, lihimidini jina lake.
Haleluya. Okay, umemaliza? Malizia.
Kwa kuwa Bwana ndiye mwema, rehema zake ni za milele, na uaminifu wake vizazi na vizazi.
Rehema zake ni za, na uaminifu wake ni wa kizazi cha zamani tu. Vizazi hata cha kwako, hata kizazi chetu, sio? Hata kizazi chako. Ha? Rehema zake ni za milele na uaminifu wake vizazi hata vizazi. Kama kuna kitu tunapaswa kujivunia kumjua Mungu ni pamoja na kujua sifa zake. Moja ya sifa zake kwamba yeye ni mwaminifu, amekuwa mwaminifu kwa vizazi vyote. Na uaminifu wake unaonekana na jinsi ambavyo yeye anatunza ahadi. He's a promise keeper. Kwa hiyo anastahili kuaminiwa kwa yale aliyoyasema. Akisema nitakubariki, nitakubariki. Akisema ukitubu nitakusamehe, ni kweli anakusamehe. Haleluya. Akisema kwamba wale watakaoingia ule mji nitawafuta machozi, kweli tutafutwa machozi. Utakapotoka kwenye hili dhoruba la mateso ya dunia hii, ukapita ukaingia nyumbani mwa Bwana, tutafutwa machozi. Ni uaminifu wake, neno lake ni la kuaminika. Anasema kwamba ingieni nyumbani mwake kwa shukrani. Enter his gates with thanksgiving. Na nyuani ndio kwenye zile kama ni kule mahakamani kuna zile court rooms. Wengine wako hapa, wengine wako pale. Sasa mnapopita unaendelea kwenye ile kinani chako. Kichimba chako, unaenda kwa moyo wa, unaenda, mnaingia kwa sifa, with praises.
Kwa hiyo unaona kwamba Mungu anaita watu wake ambao ni wewe na mimi, anakuita uwe na moyo wa shukrani, ujae shukrani. Sasa shukrani anayoitaka kwetu ni tofauti na ambayo inatolewa kwa watu ambao hawana Mungu. Kwetu anaitaka asubuhi, anaitaka mchana, anaitaka jioni, anaitaka wakati wote. Tuwe na moyo wa shukrani. Zaburi 118 mstari wa 29.
Neno la Mungu linasema, mshukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele.
Mshukuruni Bwana kwa kuwa yu mwema, maana fadhili zake ni, yani siku zote yeye ni mwenye fadhili, amejaa fadhili. Ha? Ufahamu wako ujue ya kwamba Mungu ni mwenye fadhili siku zote. Ha? Fadhili zake hazikomi, ana fadhili siku zote. Kwa hiyo anatuambia kwamba mpeni shukrani, mpeni shukrani Bwana kwa sababu yeye umwema na fadhili zake ni za milele. Huu ni wito, hili ni agizo kwa watu wake kwamba mshukuru Bwana kwa sababu fadhili zake ni za milele. Wafilipi 4 mstari wa 6.
Neno la Mungu linasema, msijisumbue kwa neno lolote, bali katika kila neno kwa kusali na kuomba pamoja na kushukuru, haja zenu na zijulikane na Mungu.
Haleluya. Msijisumbue, usisumbuke sumbuke na neno lolote, ila kwa kusali na kuomba, lakini pamoja na kusali na kuomba kushukuru. Yaani unapoenda mbele za Mungu, iwe una kilio lakini shukrani zitangulie. Iwe una maombi ya kumwombea si nani, shukrani zitangulie. Bwana asifiwe sana. Yaani shukrani zisikome. Tunapoenda mbele za Bwana, shukrani zisikome mbele za Bwana, kwa sababu hata kama kwa siku hiyo huzioni, huoni wema wake, lakini ukiangalia katika maisha yako, hebu utaona tu kwamba kote kule Bwana ametembea pamoja na mimi. Kote kule Bwana, nilipita pale, gari ikataka kupata ajali lakini tukasalimika. Tukafika pale, wenzangu wote wakafeli, mimi nikapasi. Mimi peke yangu nikachaguliwa. Mimi nimeajiriwa mahali pale. Wangapi hawana kazi, wewe una ajira? Wangapi hawapati faida kwenye biashara, wewe unapata faida. Yani ukihesabu baraka ni nyingi. Bwana asifiwe. Kwa hiyo tunapoenda mbele za Bwana wakati wote, jaza shukrani, uwe na moyo wa shukrani. Mshukuru Bwana wakati wote. Katika maombi yetu yatanguliwe na shukrani kwa Bwana. Katika maombezi, unamwombea mtu, kuna mtu yuko anamwombea, tunaenda na moyo wa shukrani, tunaenda na maombi ya shukrani. Wathesalonike wa kwanza 5:12.
Neno la Mungu linasema, shukuruni kwa kila jambo, maana hayo ni mapenzi ya Mungu kwenu katika Kristo Yesu.
Shukuruni kwa kila jambo. Sasa hapa Kiswahili kimepoza kidogo. Sijui Kiswahili chake kinaweza kikawa kija kizuri. Kwa Kiingereza anasema give thanks in all circumstances. Kiswahili chake kitakuwa kizuri namna gani? Katika mazingira yote. Katika mazingira yote mshukuruni Bwana. Haleluya. Sasa mazingira sasa ndio yana rangi tofauti. Kuna zingira la kupata disco bwana shule, la kusapu, umepata sapu. Bwana anasemaje? Mshukuruni Bwana. Haleluya. Mshukuruni Bwana katika mazingira yote. Hata kama umepata sapu, mshukuru Bwana. Hata kama ubao umeandika kwamba hawa hapa wana sapu ambazo haziwezekaniki, Inabidi tu hao warudie mwaka. Unainua mikono, Bwana nakushukuru. Hata katika hii hali wewe ni Bwana. Haleluya. Si ndio kila jambo ndio maana yake. Haina exemption, only when I am not discouraged. Hapana. Katika hali zote tunamshukuru Bwana. Hii inatusaidia sisi kwa sababu Mungu ametuita katika ufalme wake, katika familia yake. Ametutoa katika dunia. Watu wa dunia wanashukuru kulingana na walichotendewa. Lakini wana wa Mungu wanashukuru kwa sababu ya wema wa Mungu uliowajaa katika mambo yasiyoonekana. Kuna mengine yanaonekana, mengine hayaonekani. Sasa tunayajua yasiyoonekana ni mengi mno. Ile neema tu ya wokovu kuitambua na kuijua na kuivaa. Tunatembea, tuna hakika ya kesho. Tuna hakika na baraka ya neema ya wokovu. Wengine wako gizani, wewe uko nuruni. Hiyo neema tunatosha kujaza moyo wako shukrani, kama ufahamu wako utaelewa. Na Mungu anatutaka tukapate kuelewa kwamba mkono wake umekuwa juu sana na yeye anajishughulisha sana na watu wake, ambayo ni wewe. Wewe ni mtu wa maana sana, mtu wa maalum sana mbele za Bwana. Anakutaka umshukuru wakati wote, kwa sababu mambo tu ambayo ameshayatenda kwa ajili ya watu wake ni ya kutosha. Hata kama mafanikio mengine yanachelewa, ni kwamba tu yanachelewa. Kama umepata sapu, ni kwamba umecheleweshwa kupata mafanikio ya hapo shuleni, lakini kuna makubwa zaidi yanakuja. Kuna darasa Bwana ametaka urudie. Bwana asifiwe. Kuna madarasa mbalimbali, au kuna biashara yako inachelewa kuchanua. Hilo ni darasa, itachanua siku moja, wakati fulani, wakati wa Bwana. A breakthrough is on the way. Upenyo unakuja. Kwa hiyo sipaswi kukaa na moyo wa manunguniko, kwa sababu namjua ninayemwamini. Yeye ni mwaminifu. Njia inaweza ikawa inasonga, inapita kwenye pori na nini, lakini baadaye mahali fulani unatoboa. Bwana asifiwe sana. Utaonekana mwanga pale, utatoka upande wa pili na utauona utukufu wa Bwana, kwa sababu Mungu wetu, Mungu wako ni mwaminifu. Kwa hiyo wakati wote nitaishi kwa kumpa shukurani. Nyakati zote yeye ni wa kushukuriwa. Haleluya. Wakolosai 4 mstari wa 2.
Neno la Mungu linasema, dumuni sana katika kuomba, mkikesha katika kuomba huku na kushukuru.
Mkikesha katika kuomba na kufanyaje? Mtu mwingine anaweza akakesha lakini hana shukrani. Anakesha, yuko kwenye mkesha, anatoka kwenye mkesha. Mgongo nauma sana. Yaani mkesha wa leo kuna pepo ametutesa mpaka saa ya mwisho. Sasa katikati ya mkesha Bwana anasema mjae shukrani. Uwe na shukrani. Haijalishi pepo alichelewa, lakini si mwisho ametoka. Sawa. Kwa hiyo ni swala la muda, ni swala tu la muda wa kibinadamu. Linaonekana kama kuna kitu kimechelewa, kuna kitu kimekuwa hivi, lakini mkono wa Bwana umeonekana. Mkono wa Bwana umekuwa pamoja nasi. Mkono wa Bwana haupungui na watu wake. Bwana amekuwa mwaminifu juu yetu wakati wote. Kwamba jinsi ambavyo Bwana amekuwa mwaminifu, basi na sisi tujae shukrani wakati wote. Moyo wako ujae shukrani. Watu wakilalamika, wewe jaa shukrani, wewe tamka maneno ya shukrani ulionayo kwa ajili ya Bwana. Watu wanalalamika mishahara haitoshi, watu wanalalamika sijui usafiri mgumu, wewe inua mikono na mshukuru Bwana kwa jinsi ambavyo wewe unaamini Bwana atatengeneza njia katikati ya hiyo changamoto. Bwana Yesu asifiwe. Mtu wa Mungu, usiwe kama wale wasioamini. Sisi tuna neema ya baraka ya uwezo wa Mungu huko upande wetu, na Mungu wetu ni Mungu anayeshikilia kesho yetu.
Mustakabali wa kesho yetu, mustakabali wa mwisho wetu uko mikononi mwa yeye mwenye uweza aliyetupa hii baraka ya wokovu. Na katika yeye hatutahayariki, kwa sababu yeye ni mwaminifu, ahadi zake ni hakika. Haleluya. Hata tuacha njiani, hata kudondosha kwenye korongo ukapotelea mbali. Hapana. Wakati wote utadondoka, lakini atakurudia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo lazima tujae shukrani. Uwe na moyo wa shukrani wakati wote. Waefeso 5 mstari wa 20.
Neno la Mungu linasema, na kumshukuru Mungu Baba siku zote kwa mambo yote, katika jina lake Bwana wetu Yesu Kristo.
Na kumshukuru Mungu siku zote kwa mambo yote katika jina. Sasa tunamshukuru Mungu Baba katika jina la Yesu Kristo. Narudia tena, kwa nini lazima tumshukuru katika jina la Yesu Kristo? Kwa sababu kila mwendeaye Mungu lazima ajitambulishe kwamba anamtamka Mungu yule wa Bwana wetu Yesu Kristo aliyeangikwa pale msalabani akalipa dhabihu ya maovu yetu. Maana dunia ina miungu mingi, lakini kuna Mungu ambaye mimi namwabudu, nina Mungu ambaye wewe unamwabudu, kuna Mungu ambaye ametukusanyisha mahali hapa, na huyo ndio Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo aliyetupa hii neema, na tunatembea kwa shukrani katika huyo Mungu, na tutadumu katika kumshukuru siku zote, kwa sababu uaminifu wake ni wa milele. Anadumu milele, amejaa shukrani kwa ajili ya walio wake. Anajishughulisha na mambo yako, anajishughulisha na mambo ya kwako. Hebu naomba tuwekee Petro wa kwanza 5 mstari wa 7. Tusomee hiyo. Petro wa kwanza 5 mstari wa 7.
Neno la Mungu linasema, huku mkimtwika yeye fadhaa zenu zote, kwa maana yeye hujishughulisha sana kwa mambo yenu.
Bwana asifiwe. Haleluya. Kwa maana yeye anafanyaje? Anajishughulisha na tabu zako na mambo yako. Ndio Mungu wetu yuko hivyo, kwamba anahusika na mambo yetu, anahusika changamoto tunazozipitia. Mungu wetu anajua, Mungu wako anajua. Kama unamwabudu huyu Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo, anahusika na changamoto zote unazozipitia. Kwa hiyo una sababu ya kwenda mbele zake, kuwa mbele zake kwa moyo wa shukrani, kwa sababu ni Mungu anayejishughulisha sana na mambo yako. Ha? Kwa hiyo tunaambiwa tumtwike nini? Masumbufu yetu, fadhaa zetu, tabu zetu, mashaka yetu, tumtwike yeye. Frustration, worries, fear, yote yale matakataka yasiyojulikana, mengine hayana majina, mtwike, yapeleke kwake. Kwake yeye anajishughulisha nayo, anayabeba, yupo kwa ajili ya kuyabeba. Ndiyo maana ametupa Yesu Kristo mwenye uweza wa kujihusisha na tabu yetu. Yeye anajishughulisha na mambo yako. Ni mambo yapi ambayo yamekusonga? Mambo yapi ambayo yanakusumbua? Mungu anahusika nayo. Mungu wetu huyu anajishughulisha nayo. Kwa hiyo usikae katika unyonge. Una kila sababu ya kujaa moyo wa shukrani, kwa sababu tunaye Bwana, tunaye Mungu anayejishughulisha na mambo yetu. Nyumbani, chakula, school fees za watoto, sijui kuna sekeseke gani, sijui kuna katakataka fulani kanataka kuondoa amani. Inua mikono, yupo anayehusika na kuleta amani. Mfalme wa amani yupo. Mwite mfalme wa amani, atashuka mahali pale, ataleta amani katika jina la Yesu. Tunalo kimbilio, tuna kila sababu ya kujaa moyo wetu shukrani. Hakuna sababu ya kukaa katika Uso wa makunjamano. Kama umesongwa, hujasongwa, kwa sababu unaye Bwana, unaye Mungu anayejishughulisha na mambo yetu. Walawi 22 mstari wa 29.
Neno la Mungu linasema, tena mtakapomchinjia Bwana dhabihu ya shukrani, mtamchinjia ili mpate kukubaliwa.
Haleluya. Kuna kuchinja dhabihu ya shukrani. Haleluya. Tunapomchinjia dhabihu ya shukrani. Kwa hiyo kuna wakati mwingine unakwenda kwa Bwana na dhabihu ya shukrani. Haleluya. Katika sura ya 6 ya mambo ya Waamuzi, kuna mtu anaitwa Gideon. Malaika wa Bwana alitokea. Alipotokea malaika wa Bwana wakajibizana pale. Alipogundua huyu ni malaika wa Bwana, Gideon akamwambia, kama nimepata kibali mbele zako Bwana, niruhusu niingie kwenye hema langu nikalete dhabihu yangu. Haleluya. Akaingia kule ndani. Alitumia muda, maana alienda akachinja ndama, akaoka mkate, akatengeneza, alafu akaleta, alafu akaambia weka pale kwenye jiwe. Akaweka pale, na mara moto ukatokea kwenye jiwe, ukailamba ile dhabihu, na malaika wa Bwana akapotea hapo hapo. Haleluya. Mchinjie Bwana dhabihu ya shukurani. Moyo ujae shukurani. Unapoleta dhabihu yako mbele za Bwana, uwe na moyo wa shukurani. Usiwe na moyo wa manunguniko wakati wote. Jaza moyo wa shukurani unapopeleka dhabihu kwa Bwana, kwa sababu kwa moyo wa shukurani ndio Bwana ataipokea dhabihu yako. Tunapoleta kwa moyo wa shukurani, Bwana anaipokea. Na Bwana akiipokea, umepata kibali. Bwana asifiwe sana. Zaburi ya 50 mstari wa 14.
Neno la Mungu linasema, mtolee Mungu dhabihu za kushukuru, mtimizie aliye juu nadhiri zako.
Haleluya. Shukrani. Tunamtolea Bwana dhabihu za kushukuru. Moyo wa shukrani unaendelea kutajwa, unaendelea kutafutwa. Kwa hiyo mtu anaweza akamtolea Bwana dhabihu lakini hana nini? Shukrani. Hiyo dhabihu itakuwa imepotea kwa sababu haitapata kibali, haitapokelewa. Lakini tunapoleta dhabihu tuwe na moyo wa shukrani. Tulete kwa shukrani mbele za Bwana, kwa sababu moyo wa shukrani ndio huo ambao Mungu anautafuta. Mungu wetu alihuzunishwa sana na wana wa Israeli baada ya kuwakomboa kutoka Egypt kwa ishara kubwa nyingi, akawatoa akawafikisha jangwani. Walipofika jangwani wakasahau ule muujiza, yakakosekana maji. Wakasema, Musa, mambo gani haya? Unakuja kutuua jangwani? Kwani hatukuwa na maji kule? Tulikuwa hatuogi kule? Mungu akamwambia Musa, nenda kwenye lile jiwe, piga lile jiwe wape maji. Akaenda pale wakapata maji, wakaoga, wakanyesha na mifugo yao, lele. Safari ikaendelea, ikaenda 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 tena, wakakumbuka nyama. Siku zote hizi hatujala nyama. Afa kuishia hapo tu kukumbuka nyama. Kule bwana, zile nini, vitunguu gani vile? Tulikuwa na vitunguu saumu, matango na nini, matikiti maji. Huku hata hakuna hakuna vitunguu saumu, hakuna matango, hakuna matikiti maji. Hii mambo gani Musa, unataka kutuua jangwani? Kwani hapakuwa na makaburi kule? Nani mpenzi wa vitunguu saumu? Vibichi? Fresh. Sasa hawa ndugu zetu walimlalamikia Musa kwa sababu ya vitunguu saumu, kwa sababu ya matango, kwa sababu ya matikiti maji. What a complain. Ukisoma pale wakati Mungu amekutana na Musa kwenye kile kichaka, Mungu akamwambia Musa, Musa, Nimeyaona mateso ya watu wangu wanayoyapata kwa Wamisri, nami nimekuja kuwakomboa. Walikuwa kwenye mateso, walikuwa wanapewa kazi ngumu nzito, eh? Yalikuwa mateso makali, na mateso yale yalikuwa yakiongezeka wakati hata wakati. Sasa Mungu akashuka kuwakomboa. Ile kwenda safari kidogo tu, hawa jamaa wanaanza kukumbuka vitunguu saumu, wanaanza kukumbuka matango, wanaanza kukumbuka matikiti maji. Hebu jiweke katika nafasi ya Mungu, moyo wake ulihuzunika kiasi gani? Eh? Okay, lakini Mungu hajachoka. Akafungua anga, akazifungua mbingu, zikaanza kunyesha chakula toka mbinguni. Haijawahi kutokea duniani na haitaonekana labda mpaka tukiingia kwenye ule mji. Yaani kinanyesha chakula, wewe unaenda unaokota unakula, halafu kinakuletea afya, hakuna constipation. Eh? Na afya yote inakaa vizuri, na wakabarikiwa kiasi cha kwamba na miguu yao haivimbi, vile viatu vyao vya kamba vilivyokuwa navyo havikuwaumiza, vikakaa hivyo hivyo safi, vikakaa safi kwa muda mrefu, navyo vikabarikiwa. Wakatembea kwenye jangwa muda wote. Asubuhi unatoka nje unaokota chakula unakula, unakula na wanao. Na wakafundishwa wasiwe walafi, usiokote zaidi ya kile unachohitaji. Ukiokota zaidi kitaoza na kitakuwa na funza, na nyumba itaoza, itanuka. Chukua kile ambacho kinawatosha. Walijaribu mara ya kwanza wakazidisha, inawezekana kesho hakuna. Kikaoza, nyumba ikanuka, ikawa najis. Ndio wakaanza kufuata masharti. Sasa huyo Mungu, wameenda mbele tena, maji yakawa hakuna. Musa, mambo gani haya? Mambo gani haya? Malalamiko, malalamiko yalikuwa mara kwa mara. Hawakuwa na moyo wa shukrani. Na Mungu anasema, msiwe kama baba zenu ambao hawakuwa na moyo wa shukrani. Nilipowakomboa kutoka kule Egypt, wakaja jangwani, wakasahau mkono mkubwa wa Bwana uliokuwa nao, wakajaa manunguniko na malalamiko. Manunguniko na malalamiko yanamuumiza Bwana. Kama mzazi tu anaumizwa na manunguniko ya mwanaye, sembuse Mungu ambaye ametutoa mbali. Tuwe na moyo wa shukrani kwa sababu Mungu wetu ametutendea makuu, amekuwa mwema kwetu kwa kiwango kikubwa sana. Na tukijaa moyo wa shukrani, tutauona wema wa Bwana. Tutajaa tumaini la Bwana ambaye yeye ni mwaminifu wakati wote, vizazi hata vizazi, wakati wote hata milele. Tuingie malangoni mwake kwa shukrani na kwa nyimbo za sifa nywani mwake, kwa sababu Mungu wetu anapenda sifa, shukrani wakati wote. Hiyo ndiyo kacha aliyotuitia, anayoitaka ndani mwetu. Usiwe mwenye kunung'unika. Watu wa duniani wana haki ya kulalamika. Bwana asifiwe. Sasa tukiwepo sisi wana wa Mungu, tuonyeshe tofauti. Tuonyeshe tofauti. Jamani, msilalamike. Bwana aliyeziumba mbingu na nchi ametutoa huko mbali, hata hapa atatupitisha. Tutapita, hili litapita. Hakuna janga ambalo limefika likatulia. Kila janga lilifika likaondoka. Kwa hiyo hata hili litapita, na Bwana atatupitisha, na tutauona wokovu wake, tutaona utukufu wake upande wa pili. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunamhitaji Bwana apokee shukrani za mioyo yetu. Bwana asifiwe. Naomba tumalizie katika hii simulizi kutoka Matendo ya Mitume sura ya 3 mstari wa kwanza mpaka wa 8.
Neno la Mungu linasema, basi Petro na Yohana walikuwa wakikwea pamoja kwenda hekaluni saa ya kusali saa 9. Na mtu mmoja aliyekuwa kiwete toka tumboni mwa mamaye alichukuliwa na watu Ambaye walimweka kila siku katika mlango wa hekalu uitwao Mzuri, ili aombe sadaka kwa watu waingiao ndani ya hekalu. Mtu huyu akiwaona Petro na Yohana wakiingia hekaluni, aliomba apewe sadaka. Na Petro akimkazia macho pamoja na Yohana akasema, "Tutazame sisi." Akawaangalia akitaraji kupata kitu kwao. Lakini Petro akasema, "Mimi sina fedha wala dhahabu, lakini nilicho nacho ndicho nikupacho. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, simama uende." Akamshika mkono wa kuume akamwinua. Mara nyayo zake na vifundo vya miguu yake vikatiwa nguvu. Akaondoka upesi, akasimama, akaanza kwenda, akaingia ndani ya hekalu pamoja nao, akienda, akirukaruka na kumsifu Mungu.
Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hapa tunapata simulizi ya mambo yaliyokuwa yakitokea katika nyumba za ibada wakati ule, katika kanisa, kipindi cha kanisa la kwanza. Bwana Yesu alikuwa ameshamaliza huduma yake, ameshaondoka. Sasa ilikuwa kipindi sasa cha mitume kusimama na Kristo na kutembea pamoja na Kristo. Na huyu kilema alikuwepo wakati Yesu, lakini Yesu hakumponya. Alijua watakuwepo akina Petro na Yohana. Wapo vilema na viwete amewacha kwa ajili ya wewe na mimi. Bwana asifiwe sana. Na neno la Mungu linatuambia kwamba alikuwa akichukuliwa na watu, anapelekwa kwenye mlango wa uzuri, katika mlango wa uzuri katika kuingia hekaluni. Bwana asifiwe sana. Siku hizi kwenye milango ya makanisa yetu hatuna waombaji wanaokaa kwenye milango kuomba. Nadhani sisi hatuna utoaji. Lakini kwenye misikiti milangoni wapo. We are too stingy. They don't expect you. Ukienda kanisani hamna kitu. Akakaa pale. Petro na Yohana walipokuja, akawaambia, Petro na Yohana wakamwambia, fedha na dhahabu hatuna. Sasa mnatafuta nini? Mimi hapa naomba fedha na dhahabu. Nyinyi kwa nini mnaniangalia? Hadi wakazi, sasa mimi hapa nipo, nimewekwa hapa kwa ajili ya fedha na dhahabu. Na unanitazama kama vile unataka kunipa msaada. Msaada uko wapi? Lakini Petro na Yohana, Petro akaendelea kusema, lakini akamshika mkono, kwa jina la Yesu inuka uende. Akamwinua. Bwana Yesu asifiwe. Alipomwinua, vifundo vya miguu yake vikanyoka, misuli ikakaa vizuri na kila sehemu ikakaa vizuri. Akajiona nimesimama, akaona kana kwamba haitoshi, akaanza, neno la Mungu linasema kwamba akarukaruka. Na baada ya kurukaruka hakuondoka aende zake kwayo, akaingia nao hekaluni. Bwana asifiwe sana. Hawa walioniponya, akaingia nao hekaluni akimshangilia Bwana, akimsifu Bwana. Bwana akikutendea, msifu, mshangilie, mshukuru. Haleluya. Ni kawaida tunapotendewa na Bwana, Bwana anapotutendea, unapofanywa muujiza, unashukuru, unarukaruka, unasifu. Huyu Bwana akamsifu Bwana, Bwana wa Petro na Yohana, akamshangilia, akaingia nyumbani mwa Bwana pamoja nao. Watu wakashangaa. Ukisoma sura ya 4 utaona tatizo kubwa lilitokea. Wakakamatwa Petro na Yohana, wakapelekwa kwenye baraza la wazee. Kwa nini mmemponya yule kiwete? Hiyo ni kesi ya wanasiasa. Kwa nini? Kwa nini mmemponya? Alafu kwa nini mmemponya tena kwa jina la Yesu? Uponyaji ulikuwa unaeleweka, lakini kwa jina la Yesu ambao wao walijua kwamba wameshamuua, ilionekana haikubaliki.
Ililazimika Petro na Yohana wakawekwa ndani, wakapigwa mijeredi. Ukisoma sura ya 4 utaona mateso yakaanza kwenye kanisa, lakini wakasimama na moyo wa shukrani kwa Bwana. Bwana asifiwe sana. Utaona pale ukisoma kwenye ile sura ya 4, Petro na Yohana walipoenda kwa wenzao wakasimama wakamwabudu Bwana, wakamwomba Bwana, na kanisa likaomba. Na maombi yao hayakuwa kwamba Bwana shusha moto hawa watu waangamie. Waliomba kwamba Bwana, tunaomba utupe ujasiri wa kuitetea imani, wa kusimama katika imani na kuinua bendera yako. Matisho haya yaangalie, yasituzuie tuache kuhubiri, tuache kutabiri. Matisho haya yasituzuie, lakini tujazie watumishi wako tulinene neno lako kwa ujasiri. Haleluya. Waliomba Bwana wape ujasiri, kazi iendelee mbele kuhubiri waliopotea. Bwana Yesu haombi tupelekwe mbinguni leo. Bwana Yesu anaomba tulindwe na yule muovu. Ukisoma kwenye Yohana 17, Bwana Yesu asema wala siombi uwatoe duniani. Kama mateso yamezidi alafu naanza kusema Bwana naomba nitoe, Bwana hajakusudia hivyo. Amekusudia uitetee imani. Amekusudia ujue kwamba una mamlaka ya kumshinda yule muovu katika jina la Yesu. Mamlaka ya Kristo iko juu yako. Unatakiwa tu tumie mamlaka ya Kristo kumshinda yule muovu. Na tutashinda katika mamlaka ya jina la Yesu. Na tutatenda makuu katika jina la Yesu. Kama jinsi ambavyo Petro na Yohana walitenda makuu katika jina la Yesu. Yule kiwete akasimama na akaingia ndani ya hekalu akirukaruka na kumshangilia Bwana na kumsifu Mungu pamoja naye, na watu wote wakajumuika pamoja naye katika kumsifu na kumshangilia Bwana.